Salaam pamoja na miji ya Arusha, Mwanza na Mbeya iko katika mpango wa ujenzi mpya baada ya kukamilika mpango mkakati wa kuweka miji hiyo katika mpangilio wa majengo ya kisasa. Kisa Mwipiana anaarifu zaidi.
Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi ametangaza mpango huo wakati akizungumza na wenyeviti wa serikali za mitaa, maafisa wa mipango miji, mamea pamoja na wabunge wa jiji la Dar es Salaam baada ya kukabidhi ramani za maeneo mbalimbali ya mitaa ya jiji hilo, na kusema mpango huo unalenga kuboresha makazi ya watu, miundombinu pamoja na maeneo ya wazi ambayo mengi yamevamiwa na kujengwa. Amesema kuanzia sasa halmashauri za manispaa na maafisa mipango miji wanaotoa vibali kwa ajili ya ujenzi wanapaswa kutoa nakala za vibali vya ujenzi kwa wenyeviti wa serikali za mitaa ili kujiridhisha iwapo eneo linalojengwa ni halali au la.
Namna pekee ya kujenga sasa tunayokuja nayo nyie mamea ni ya kitaalamu. Tunapanga master plan mpya ili Manzese ile lazima ihame ije Manzese mpya. Badala ya kujenga kwa mtawanyiko, lazima watu wajenge juu. Watatokea tu watu ambao wana uwezo wa kuinvest kwenda juu.
Aidha, Waziri Lukuvi amesema kuwa katika kipindi cha miezi 2 wizara yake imekamilisha utayarishaji wa hati za makazi za wananchi waliolipia na kuwataka kujitokeza kuzichukua, huku pia akitoa maelekezo kwa watendaji wa wizara hiyo kukamilisha hati za makazi katika kipindi cha mwezi mmoja tu baada ya mhusika kukamilisha malipo ya hati hizo.
Lindeni muhakikishe kwamba maeneo yote yaliyopangwa kwa barabara yarudishieni kwenye barabara zake. Maeneo yote yaliyopangwa kupitisha mifereji ya maji machafu lazima irudi kwenye mifereji.
Baadhi ya washiriki wa mkutano huo wameunga mkono mpango huo unaotarajiwa kupunguza migogoro ya ardhi na uvamizi wa maeneo ya wazi ambayo imebainika kwamba baadhi ya watendaji na wenyeviti wa mitaa walishiriki kuyauza kinyume na taratibu za mipango miji.
Kwa wenyeviti wa mitaa miaka mingi au kipindi cha nyuma walipuuzwa sana, walikuwa hawashirikishwi kwenye masuala ya mipaka, kiasi cha kuwa wakati mamlaka zinazohusika ikitoa vibali vya ujenzi, wenye viti wa mitaa ambao ndio wanajua maeneo wanayoishi wanakuwa hawashirikishwi.
Tumepata uelewa mpana sana, kwa sababu zamani watu wanakuja wanajenga, huelewi, hujui nini kinaendelea, lakini sasa wametupa nafasi hii na sisi tuweze kuangalia mitaa yetu inajipangaje na inakaaje. Kwa kweli hili tunamshukuru sana.